Ligi bado ndo kwanza, tuna michezo ya wengine 8, wengine 7, wengine 9. Niseme tu ligi ni ngumu na kila timu imejipanga kupata matokeo. Cha kwanza tunamshukuru Mungu kwa hiki ambacho tumekipata leo, sio kidogo, ni kikubwa sana ukiwa kwenye uwanja wa ugenini, ni kikubwa sana. Kwa upande wetu nafasi sio nafasi ya nne, malengo yetu sisi ni kwenye ubingwa kabisa. Ikitokea tumefika nafasi ya nne ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini matarajio yetu sisi kama timu Namungo ni kufika nafasi ya kwanza namba moja, kwa sababu kila timu inacheza ligi kwa ajili ya kufika namba moja. Kwa hiyo maana hata sisi malengo yetu sasa hivi tuliojiwekea kwanza ni kufika nafasi ya kwanza, kwa sababu ukiangalia tofauti ya point si nyingi, wowote anaweza kuchukua ubingwa, ndio kikubwa. Fichi mchezaji wa mpira na anaonekana taka wewe mwenyewe kujua nini ambacho unachokifanya, kwa sababu mimi ni mchezaji, kazi yangu ni mpira, sina kazi nyingine tofauti na mpira. Kwa hiyo lazima kwanza niweke malengo yangu kwenye hii kazi ambayo naifanya ili niweze kufanya kazi vizuri, kila mtu aone. Na ndio maana unaona muda mrefu naendelea kucheza, watu wanaona mbona hajafanya hivi, hajafanya hivi, kutokana na mimi mwenyewe jinsi ambavyo najiweka na jinsi ambavyo nasikiliza walimu nini wanataka. Na nashukuru walimu ambao nakutana nao, wengi wanajua mimi ni mchezaji wa aina gani, kitu ambacho nafurahia
Msimu huu tutegemee kuona kwenye top 4 ya wafungaji bora wa ligi kuu.
kwa sababu tofauti si goli nyingi mpaka sasa hivi. Anayeongoza nadhani ana goli 5. Kwa hiyo chochote kinawezekana.
Asante.